Duka nikiwa vizuri kweli kweli. Tunaona Watanzania bado wanaendelea kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye hisa, na leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amenunua hisa kwenye soko la awali za kampuni ya simu ya Vodacom, na Watanzania wameshauriwa kuendelea kuwekeza kwenye hisa, watu wabadilike katika swala zima la kumiliki uchumi. Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hizi ni habari za uchumi na biashara. Karibu. Ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amenunua hisa za thamani ya shilingi milioni 20 za kampuni ya simu ya Vodacom ili kuhamasisha Watanzania kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye masoko ya hisa na mitaji. Akizungumza wakati akinunua hisa hizo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema hisa za shilingi milioni 10 kati ya hisa hizo ni za kwake na zilizobaki ni kwa ajili ya mke wake Mary Majaliwa.
Lakini pia kwa kununua hisa unaweza kuwa unaboresha uchumi binafsi. Kwa hiyo fursa hii ni muhimu sana, na kwa kuwa tulishaanza muda na sasa tunaenda mwishoni, nataka nitumie nafasi hii kuwahamasisha Watanzania kununua hisa kwa wingi ili sasa tuweze kumiliki uchumi kwa njia ya ununuzi wa hisa kwenye kampuni. Na zoezi hili na kila mmoja, tumetoa makaribisho kwa watumishi wa serikali. Kila mtumishi anayo nafasi ya kununua hisa, na sisi serikali tumeweka utaratibu, watumishi mmoja mmoja wanaotaka kununua hisa wana uhuru huo. Lakini pia hata katibu mkuu pale anapotokea mtumishi ameshindwa kupata uwezo wa kifedha kununua, kama mtumishi wetu wa serikali ana madeni serikalini na katibu mkuu umejiridhisha kwamba deni lake ni sahihi, unaruhusiwa kufuata taratibu ili deni lile la mtumishi wako likatumika kama sehemu ya kununulia hisa. Jambo hilo linawezekana na wataalamu wetu wa masoko ya hisa wameturuhusu kufanya hivyo.
Wakizungumzia uwekezaji huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na Katibu Mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC Deng Issa wamewataka wakulima na wafugaji kuwekeza kwenye hisa ili waweze kunufaika moja kwa moja na ukuaji wa uchumi.
Wakulima wazuri tu ambao